GLADIS Wanga wewe. Mimi peke yangu nimetosha kukunyorosha mbaya sana.
Hebu tuongee kidogo as a nation.
Hii maneno ya gunism katika nchi ya Kenya ni mbaya sana.
All due disrespect, are you mad? Are you blind? Are you stupid? Are you slow? Tuambie shida yako ni gani? Because I don't understand mbona akili yako imelala kama msolobo ijaguzwaguzwa. Watu wanateseka na hakuna kitu inaendelea. And whole national crisis and nothing is going on, and you are chosen for these seats. You're supposed to be helping people. Umelalisha tu matako. What the fuck is going on? Hampendi kuongeleshwa. Mkiongeleshwa mnakuwa sensitive kama maklits. Mna squat tu mapolisi wakujie mtu hapa na Land Rover. Mkituma hiyo Land Rover mtume na logbook ya jina yangu ikae hapa kwangu. Because what the fuck is wrong with you? Msaidie Wakenya wenzenyu. What the fuck?
After kuwatch ile video ya kina Sifuna Homa Bay, Wajaluo ndo wanaletanga vumbi Nairobi. You can't convince me otherwise. Ile matope ya CBD si watu wa Ruiru wanaletanga. Poleni sana watu wa Ruiru, ni hao Wajaluo. Ni nini? Na sasa mko na bahati Sifuna walikuwa Homa Bay. Wangeenda Siaya. Nyinyi mnajua matope ya game kweli wewe? Mnajua mchanga iko place in game ya red? Mchanga ya color red. Nyinyi hamwijui vizuri nyinyi na mnatetatia mnaitwa kwa Afghanistan. Hamjaona mchanga ya red game. Hamjui Siaya.
Sahii hata mtu hafai kukwambia nitakuonesha vumbi, akwambie nitakuhoma bei. Huko badala ya lami ni mavumbini. Yaani ukisikia mtu ametoka mavumbini atarudi mavumbini, ndio huko. MP wa huko anafaa aitwe Honorable Kivumbi, maanake wananchi wa huko wanaona vumbi. Ha? Yaani ni Homa Bay, homa kwa bei rahisi ni vumbi. Ukitoka duniani unarudi mavumbini, yaani ukitoka duniani unarudi Homa Bay. Nonsense.
Lakini nyinyi mnapendanga kuingilia watu sana. Sasa mmeanza kusema ati wale wakina Wanga walikuwa na kataza Sifuna kwenda huko ndo wasionyeshane. Ati huko wako na vumbi kuliko Kitengela, si ndio? Unaona venye mko na uchokozi. Na ni nyinyi mnasemanga hivyo. Alafu mnanituma nikuje niseme. Ndio mimi nikuwe nionekane mubaya. Hasa tusionyeshwe Afghanistan. Huh? Wewe uliona venye ilikuwa inakaa movie ya Commando. Zile za DJ Afro. Nilikuwa nadhani haki hoi wasidush Sifuna wetu kabisa, wasimudush. Na wale magaidi wali, yani ilikuwa inakaa movie, the whole movie. Tena tulipelekwa ni kama ki road trip hivi, ulikuwa unashtukia tu yani mnafanya hadi Sifuna atumie boat kabisa. Lakini huko nayo kuna vumbi. Mi hata naona Kitengela ni show off. Walikuwa wanajigamba. We, mtu anakuwa mzungu.
GLADIS Wanga aende Homa Bay, aende anyeshe huko.
GLADIS Wanga, si ndio? The chief assassin wa pale upande wa Homa Bay. Wewe tushajua ukweli, ulipatiwa 100 million ya kudestabilize security pale upande wa Homa Bay, si ndio? Wewe hata gunu huku alipa vile ilikuwa inafaa. Kila gunu alikuwa anafaa 20,000 sababu lazima apewe pesa hadi ya kulipa shana kwenda hospitali. One time. Wewe gun unawalipa 1%. Hata kila gunu alikuwa anapewa so mbili. One time. What kind of nonsense is that? Unalipwa pesa uende ukapange watu wa kuua watu wako. One time. Wa kupiga watu mawe watu wako tu. One time. Wa kuvuja watu miguu na wale wanavunjwa ni watu wako. Wa kupiga polisi, wale polisi wanapigwa ndio bado unategemea wakuwekee security kwako. One time. Nataka kuuliza GLADIS Wanga, are you truly a mother? Uko na watoto?
Ndio sababu hata kuzaa hujaweza kuzaa. Blood fucking.
Are you truly a Kenyan? Are you truly a Luo? No. One time. One time. That is the best. Are you truly a Luo? Never. Mimi naamini hakuna Mjaluo ako na akili anaweza pigwa akaumize, lipwa akaumize Mjaluo mwenzake. Lakini tushajua ukweli, inaitwa the power of money. Ndio. Pesa hata ukiangalia kwa ATM unaenda unaweka kadi. Ile kitu kwanza inatoka kwanza ni receipt, sababu anajua unaweza sahau. Kwanza no, kwanza inakupeanga ATM sababu anajua utasahau. Alafu wanakupea pesa. Ukipewa pesa sio watu wengi hukumbuka receipt. Pesa, hebu nakwambia ingekuwa inatoka pesa mbele, ATM zote zingekuwa zinabaki pale nyuma. Lakini saa hii hata ATM inafikiria, wewe ufikiri. ATM iko na akili kukuliko. Inajua lazima kwanza nitapike ATM. Alafu nitapike pesa. Hii ingine ni kasia, hata ikasaulika haina shi. Receipt haiwezi withdraw pesa, si ndio? Hata receipt haiwezi onyeshana mahali umeenda na pesa yako. Na ndio unaona unaweza enda pale upate ka receipt, hata unamsaidia kurarua, unaiweka da. One time. So tafadhali The power of money is working. Yes. Na ndio maana inaharibu Homa Bay. Na nisikie inaitwa Homa Bay. Kila mtu alitoka huko ako na homa. Kila mtu. One time.
Hapa akienda Homa Bay, alikuwa ameenda kubeba Lake Victoria. Kwani alikuwa ameenda kubeba samaki? Huyu mtu ako na kuku kwao, samaki alikuwa anatakia nini? Alikuwa anatakia samaki nini? This man came in a peace. Babu mtoto mdogo, babu ni kijana mdogo sana. Unapatia huyu mtoto stress, haezi lala. Ile kazi mlipatia huyu kijana unadhani anaweza? Ame make sure wageni wote wameingia kwa gari, ni yeye amebaki. Si mungemuua? Si mungemuua? Ufuo bugik, akili ya Jaluo otop bugik. Totally is dirty. This is the country that we are living. Which country are we living? Jaluo udak adaka ni broad base from 1963. Ubeti government na ladi. Nini mumefanya maana? Kijua ni wana broad based government. Sasa huyu Sifuna mwenye mnapiga debate komi mbele huyu.
Gladys Wanga. Kwa sababu huyo ni mwanamke mwenye hata hajijui, amejisahau mpaka nadhani yeye ni mwanaume.
Because the person who came with all these people with pangas on the ferry was Orengo. The ferry was full of people carrying pangas, rungus. In fact, when they stepped out of the ferry, everybody was wondering, where are these people going with pangas and rungus? In Homa Bay here, we don't operate like this.
Fahali wawili wanapigana, nyasi umia, nyasi kibakia ni mimi na wewe. Ati Jaguar alikosea aliposema viongozi wanatugeukia, Gladys Wanga anatugeukia, kina Orengo wanatugeukia. In short, in lame language, another man food is another man poison. Wakudhofika na kuathirika wakibaki ni wananchi wa kawaida, wakutumika wakibaki ni wananchi wa kawaida, hawa mostly wakiitwa mama mboga na watu wa bodaboda. Je, asanti ya punda ni mateke? Kusema kweli ni kama tumeipokea. And that's why nakwambianga, if you love drama, consider subscribing because I will give you nothing else but drama. Of course ni vita ilifanyika Homa Bay na wakudhofika wakibaki ni Wajaluo, yani Onyango na Akinyi.
And the police were involved. Me personally, I saw a police officer throwing a stone at us. Nimeona polisi nikasema, "Oh God, I'm safe." I was surprised. Polisi kutuona, tear gas ya pink na kutuchapa marisasi. Niliona bullet for my maisha yangu ya kwanza inalia kama star. Chwililililili usiku.
The Luo community, what is wrong with you? What is wrong with you? How could you have done that? How could you have done that to innocent Kenyans? The leadership of Homa Bay, shame on you.
Shame on you.
My tears roll because I'm a mother. People have been killed. People have been hurt. Why? Because they want to listen to Linda Mwananchi. Why? Why would you do that? I cry for my country. I cry for my country. This is terrible. And shame on you, the leadership of Homa Bay.
And here you are saying that Orengo and Sifuna coming to Kisumu came with their own goons to attack them.
And you saw that they ended up even burning motorcycles. Which person goes to a fight with a motorcycle?
Ala.
Where? When? When do you go with your motorcycle that I want to go and fight you? I'm coming with a motorcycle.
Inasemekananga mkuki kwa nguruwe ni mtamu, kwa binadamu ni uchungu. Don't forget to support by subscribing, like, share and comment.